Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Habari zenu, habari za kulala, habari za kuamka na habari za kushinda. Kwa siku ya leo nataka niwaambie kuhusu niliyotabiria shemeji yangu. Ndugu zangu, mimi nilimtabiria shemeji yangu. Kuna wengi nao wanatabiria lakini hawakubali. Sasa mwaka 2022 ndo kipindi mimi nimeitwa na Mungu. Na kipindi hicho wengi hawakujua kama nimeitwa na Mungu. Na kipindi hicho nimeitwa na Mungu ni kipindi mama yangu alikuwa ametoka kwa dadangu. Kwa sababu mama yangu alikuwa anaishi Illinois. Mwisho wa siku akasema anahamia Utah. Unajua ukiwa una hofu ya Mungu, kuna muda Mungu anakuonyesha vitu, anakufungulia, anakuonyesha maono wakati hajakuokoa. Mimi nimekuwa ni mtu wa maono tangu zamani. Naona, lakini nilikuwa napotezea. Sasa kipindi mama anahamia Utah, mimi nikaona mama amekuja kumpatia dada yangu uchawi. Kwa sababu mimi mama namjua ni mchawi wa hali ya juu. Sasa alivyokuja akafika kwa dada yangu akampokea. Kipindi hicho dada yangu na mume wake walikuwa kweli wako sawa. Lakini mimi nikaona mama ameleta uchawi kumkabidhi binti wake. Mnisikize vizuri kwa makini. Sasa kipindi hicho mama akatafuta kazi nini na nini na nini. Mwisho wa siku nao ni watu walikuwa kila siku wanaomba, kuna watu walikuwa wanakuja kuombea nyumbani kwao. Lakini kipindi sasa mama akasema hapendi kuishi Utah, akarudi Illinois. Lakini mimi nikaona ya kwamba ameshatimiza ahadi yake, ameshamkabidhi uchawi dada yangu. Mimi nikaona sasa Mungu akanionyesha chini ya kitanda ndo ameacha mizimu na mapepo. Mnisikize kwa makini. Sasa mwaka 2023, nakumbuka ilikuwa sijui mwezi wa kwanza kama sijasahau. Mimi nikampigia simu dadangu nikasema, ndugu yangu, wewe tunaomba, lakini nimeona kuna vitu mama amekupa ameacha hapo nyumbani kwako, nataka nije tuviombee tuvitoe. Unaona? Akasema sawa. Aliyosema sawa, siku moja nikapita na rafiki yangu, nikamwambia niko nje nimekuja tuombe hii nyumba. Ndugu yangu hakufungua mlango. Nimebaki nje karibia dakika 30. Rafiki yangu nikamwambia twende, naona ameogopa. Na mwezi wa pili ndo nikampigia shemeji kwa sababu Mungu amenionyesha vitu vingi. Yaani nilipoanza kuomba naombea hiyo nyumba, Mungu akanionyesha kwamba dadangu anakuwa anatoka kimapenzi na mchungaji wake. Nikaona ni mwanaume mchungaji mweusi hivi na hivi. Ndo nikampigia simu mume wake nikasema hapo nyumbani kwenu ni sawa? Akasema kwa nini? Akaniuliza kwanza long time kwa sababu nilikuwa siongee naye. Nikasema ndugu yangu, mimi sasa hivi nimeshaokolewa, Mungu ameniokoa. Lakini naona hapo kwenu Mungu amenionyesha hiki na hiki na hiki na hiki. Hamko sawa hapo nyumbani, hakuna amani. Akasema kweli unalosema la huyo mtu mweusi hivi hivi ni mchungaji na tumeshamtenga. Nikasema unaonaje, naweza kuja kuombea hiyo nyumba? Akasema sawa ndugu yangu. Mimi nikaenda. Nilivyoenda nikamuonyesha video za msaada natoa kule Burundi, Kenya na Tanzania. Dadangu akasema wewe kama unatoa misaada huwezi kuambia watu. Nikasema nawaambia, nawaonyesha ili na wao wanichangie tuendelee kusaidia watu hawajiwezi. Baadaye nikamwambia shemeji, ngoja tuende kununua mahali mafuta ili niaombee hicho chumba hafungui, tutakipaka mafuta. Tukaenda tukanunua mafuta, nikaja nikaanza kuomba. Dada yangu akaanza kucheka. Akasema ngoja tuone Mungu wako. Akacheka nilikodi. Mimi nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikamwita Mungu wangu aliye hai, endelea kuonekana kwa hii nyumba hivi na hivi na hivi na hivi. Nikachukua mafuta nikapaka kwa huo mlango nini na nini. Ndugu yangu nimemaliza kuomba, dada yangu akachukua mwiko na kisu anichinje. Nadhani hiyo video imesambaa sana. Eta nichinje. Nilivyokuwa hivyo, nilivyomaliza hivyo, akanichania nguo, yani alinifukuza kama mbwa ndani ya nyumba yake.
Mimi nikasema hao ni mapepo najua. Nikamwambia shemeji, yani mume wake, unaona mapepo anafanya hivyo. Kama hujui mapepo, nguvu za mapepo na mizimu, mimi nazijua. Baadaye nikatoka zangu, alinifukuza nje, nikaenda. Nilivyoenda sasa, sikurudi kwao. Nikaenda kuomba, nikamwambia shemeji, Mungu amenionyesha vitu vingi. Familia hiyo iko kwenye njama ya jinsi gani wanaweza kukuibia nini, wanaweza kukuibia hiyo nyumba, wakunyang'anye hiyo nyumba. Mimi nikamwambia shemeji. Nilichomwambia shemeji hakukubali vizuri. Hapana. Kwa sababu kuna hadi leo kuna watu wananipinga. Nikamwambia watatumia nguvu za uchawi, mimi nawajua, mama unamjua, dadangu unamjua, ameshapokea mzigo, watatumia uchawi. Nikasema zidi kuomba ndugu yangu, na njama yao wanataka kunyang'anya nyumba na kukuondoa, kukuua. Tukaanza maombi na shemeji yangu. Sasa siku moja ule mume mchungaji, yani mume wake na dadangu mwingine, alivyokuja nyumbani wakaanza ugomvi. Walivyoanza ugomvi sasa, dada yangu ikabidi ampigie polisi au apigie mapolisi waje wamkamate mume wake ili ule mwanaume yeye abaki. Akaita polisi, shemeji yangu wakamweka lock up. Mimi nikaomba Mungu akamwacha kwa siku 2. Sasa hivi tunavyozungumza haruhusiwi kwenda nyumbani na nyumba amemnyang'anya. Nikamwambia njama yao ni ya kukuua au wakunyang'anya nyumba, lakini kumuua ameshindikana. Sasa kwa nyumba ndio amebahatika. Nikasema wakikunyang'anya nyumba, si unaona mamangu amerudi kule Illinois, atarudi na familia kuishi kwa hiyo nyumba. Shemeji akasema hiyo haiwezekani. Akasema mimi naongea vitu ninavyoona. Ndivyo kuwa hivyo. Sasa hivi tunavyozungumza, mama na familia wanaishi kwa nyumba ya shemeji yangu. Shemeji yangu yeye haruhusiwi kwenda nyumbani, lakini dada yangu na mama na wengine wameshahamia kwa ile nyumba waliomnyang'anya. Mnisikize vizuri kwa makini. Na hayo yote nilikuwa nimemtabiria shemeji yangu. Sasa hivi tunavyozungumza haruhusiwi kwenda kwa nyumba, nyumba hiyo wameshamnyang'anya kutumia uchawi, kwa sababu mimi nawajua. Halafu kuna lingine nilitabiri tena kuhusu mamangu ni mchawi na mkubwa wake ni mchawi. Nikawaambia kwenye familia, nikasema Mungu amenionyesha ya kwamba si nimewataja, kati yao kutakuwepo ugomvi, mmoja ataanza kumkana mwingine. Hilo nikalizungumza. Sasa tunavyoongea sasa hivi kuna ugomvi kati yao, mmoja anasema ule sio ndugu yangu, mwingine huyo ndio mchawi, mwingine nini. Sasa hadi leo kuna mtu ataweka ukweli, kwa sababu Mungu alilisema hilo. Mnisikilize vizuri kwa makini. Ukiwa nimekutabiria kitu au nimesema kitu, ni kitu nina uhakika kitafanyika, kwa sababu Mungu naye muamini ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye hai aliyenitoa kwenye giza kanileta kwenye nuru, anayenipigania, anayenibariki, anayelinda watoto wangu, anayeniwezesha. Ni wengi wanatamani kuniua, ni wengi. Mimi natembea, wananitega mitego mingi waniue, lakini wameshindwa. Sana sana familia yangu, kwa sababu wanajua najua siri nyingi, nitawaaibisha. Ndio maana wanatafuta kutoa hela, wao wameshindwa, wanajaribu kutoa hela kwa watu wengine ili waniue, lakini hawatawezekana, havitowezekana, kwa sababu mimi nalindwa. Mimi najivunia Mungu wangu aliye juu mbinguni. Unaona sasa? Sasa mkubwa wake anaanza kumkana mdogo wake. Mnisikize vizuri. Na yote nimeyaongea. Walijaribu kutoa hela, mimi wanitangaze vibaya. Wale wote walikuwa wanataka kupewa hela ndio wakanipigia simu akasema, bwana, familia yako natoa hela tukuaibishe hivi na hivi. Wengine tumekataa. Unaona? Sasa lolote wanalolifanya na alijua na yaona, kikubwa watubu, waachane mambo ya uchawi, kwa sababu kama mimi hawatoniweza na mimi sitowatetea, mimi siwezi kutetea. Hapana. Kipindi nimeitwa wameniita majina mengi, mimi mchawi, mimi sina akili, mimi mvuta bangi, mimi niko stress na wanawake, mara nini. Lakini hadi leo wengi wakuwa wananicheka, wananiita majina, sasa hivi ndio wananiita mimi niwaombee. Wanahitaji msaada kutoka kwangu, ni wengi, lakini mimi naendelea kuwasamehe. Sasa niliyotabiri yamefika. Mama yangu anaishi kwa dada yake na wadogo zangu. Nitaweka picha hapa, nitaweka picha hapa ya hiyo familia niko naongelea. Familia iko nyumbani kwa shemeji, nyumba ya shemeji, lakini walimnyang'anya hiyo nyumba, haruhusiwi kwenda nyumbani kwake. Nitawatumia video hapa, nitaweka picha zao. Unaona? Kwa sababu mimi wamenitenga, wakasema mimi sio familia yake. Kama mamangu aliniambia kwamba nitafute mama mwingine. Alituma mtu aniambie mimi ule sio mamangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye Alitegemea kwamba nitapewa uchawi niuchukue. Alijaribu kunipitisha kwenye changamoto, kuniharibia ndoa zangu ili niende nimwambie anisaidie anipe uchawi. Lakini mimi kwa sababu nimemsoma vizuri, yeye ni mchawi, hamjui Mungu, anaabudu miungu. Unaona? Halafu wanasema sijui ni kabila gani hivi. Mamangu ananichanganya ndugu yangu. Anasema sijui ni wa nani? Washubi. Washubi, nimefuatilia huo ukoo wa Washubi, nikaona walikuwa wanaabudu nyoka kama mungu wao, Washubi. Unaona? Sasa mama anajidai unasema oh, unachezea na ukoo wa Washubi, Washubi, Washubi. Washubi wanaabudu nyoka. Na tunajua nyoka ni shetani. Unaona? Wanamwabudu miungu. Unaona? Sasa familia yangu mimi nawapenda sana, lakini wanatumia nguvu za wachawi, za uchawi. Wanaabudu miungu, wanaabudu mizimu, mapepo, nguvu za giza. Sasa mimi nimeweka ukweli kwa sababu nimeyatabiria na yamefika, na namshukuru Mungu sana kwa sababu wao nilikuwa nimewatabiria, walikuwa wananipinga mimi ni kichaa, lakini yale nimesema yameshaanza kutimia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu zangu, ndugu zangu, tumwamini Mungu aliye hai. Tumwamini Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.